Uko na amani wa kukifanya hicho kitu, kifanye kwa bidii, maana kitakuzalia matunda, kitakuzalia hela na kitakupatia faida. Kila kitu kizuri kinapingwa. Hakuna kitu kizuri kiliwahi kupendwa na wote. Hizo nywele nzuri uko nazo, kuna mtu anaweza zisifu hizo nywele kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kuna mtu anaweza zitukana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huo mwili mzuri uko nao wewe ambao unaupenda, na kuna mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya huo mwili ili tu aupate ama awe karibu yako, lakini kuna mtu akiuona anatema mate na yakikataa kutoka anajiwekea vidole mdomoni atapike. Hivyo hivyo jinsi ulivyo. Lakini kuna mwingine yuko tayari kulipa gharama yoyote ili akupate. Asa usivunjike moyo watu wakikuchukia, maana wakikuchukia wawili ujue kuna wengine 20 wanakupenda. Sio kila anayekupenda lazima akwambie anakupenda. Kuna wengine hawasemi lakini wanakupenda, maana wewe unawavutia, maana wewe unawafurahisha. Na wengine wakikuangalia wanakutema mate. Hawa ni watu wawili wanakuepogi wakati wote. Ukiona watu wanakushangilia sana, ujue kuna wanakuchukia sana. Na sio kila anayekuchukia lazima awe mbali na wewe. Mwingine anaweza kuwa karibu yako sana, lakini anakuchukia sana, na yupo karibu yako sana, anakula hela yako lakini anakuchukia. Unamvisha mavazi yako lakini anakuchukia. Unampatia mtaji wa biashara lakini anakuchukia. Asubuhi anakuambia shikamoo lakini anakuchukia. Ukirudi jioni anakukumbatia lakini anakuchukia. Watu wa vile wapo, usiwaogope. Mwamini Yesu majira yako. Ukiwa na Yesu, hata wakikuchukia sana ni kazi bure. Umenielewa vizuri? Asa mtu anakutema mate tu, wewe unaanza kukasirika, unaanza kununa na wewe. Yesu alimtemea mate usoni na hakukasirika. Wewe ni nani wasikutemee?